Na mpenzi msikilizaji, leo tuko kwenye Mbula House na tumeweza kukutana na ndugu yetu hapa ambaye ana mawili ya kutuambia. Za saizi
Yeah, poa poa poa.
wewe ndio unajulikana kama nani?
Majina naitwa Ives Kasinde aka Kasinde Visuals.
Kasinde Visuals.
Kasinde Visuals.
Sasa mheshimiwa, wewe una base na kazi ipi?
Mimi
Unafanya kazi ipi yani?
Before nilikuwa director, but sasa hii I'm not director, sikuwa director.
Aje sasa, kwa sasa huyu sio director.
Unajua Kakuma watu wanavamia issue na madirector wamekuwa wengi sana, na kitu ambacho sitaki ni hivyo tu, unaona jina kubwa lakini watu wadogo wanavamia kulipatia hiyo jina. That's why nikasema round hii nikienda Kakuma siwezi work kama director, let me work as a producer, as a casting manager, kwa sababu mimi niko na dunia yangu nyuma ambao watu ambao najua. So ile sijui mpaka unasikia mtu kama Mbula anaita director, imagine eh? Mtu kama fulani anaita director, wakati hiyo sio kweli. Sio kweli. Director ni big work, ni kitu ambacho watu wanatakiwa kuheshimu, sio kitu ambacho wanakifikiria mzaa kama DOP, kama cameraman, kama camera operator like that. Sio hivyo. Director is a big name kwenye industry yetu ya film, music, vitu kama hizo.
Sasa wewe uliwahi fanya kazi ngapi hapa Kakuma?
Almost bana, siwezi kuhesabu, ni nyingi sana, ni nyingi sana. Nimefanya kazi mingi sana, ila siwezi kuhesabu kusema kweli. Nimefika hata 20 some music, films, sijui hizi documentaries, vitu vingi sana, yeah.
Na kutokana na hizo kazi, ni kazi ipi ama kazi ngapi ambazo uliona wewe hizi ndo kazi ni the best ambazo mimi nimezifanya kama Kasinde?
For me, unajua kusema kweli mimi kama mimi kwanza siwezi kubali hizi kazi ambazo nilifanya nishakuwa na experience ya kufanya hiyo kazi.
Yeah.
Siwezi kubali hizo, but mimi nakubali zile kazi ambazo nimeanza nazo mwanzo wa ningaa natoka class. Kwa sababu mimi nimeenda class film ed nikafanya 2 years nasoma film ed 2016 na 2017. Unasikia?
Yeah.
So nilitoka film ed niko full. Lakini hizo kazi za mwanzo ndio kazi ambazo nakuwa napatia kipaumbele. Na kazi hiyo YouTube zipo, YouTube ipo ya kijana fulani hivi, sasa haiko hapa Burundi, haiko hapa nani Kakuma, yuko Burundi, anaitwa Tyler Boy. Nilifanya naye like 4 songs hivi. Na hizo songs zingine zote nimezikubali zote. Lawama, Obe na ingine Bala na ingine ilikuwa inaitwa Commando ambao alifanya ya Young Baba na Java Boy. Yeah.
Sasa challenge zipi ambazo wewe ulipitia kwanza na hii kazi yako ya udirector?
Challenge ni must bro, challenge ni must sababu unakutana kwanza hapa Kakuma kuna muziki ambao tulishoot ya ilikuwa ni big project ya kina Mr. Mbula, Bad Stick, kina nani sana Kakuma wana majina zao za hatari. Sio lazima niseme. Lakini hiyo project ilikuwa ta second home, na hiyo second home kama kuna project ambayo ni shoot kwenye shida sana, hiyo ilikuwa ndani. Maana tulishoot tulikuwa vumbi kali Kakuma mpaka wewe unasema uko na shoot ama una shoot vumbi. Lakini day of the day tulifanya kitu kizuri na kitu kilitoka fiti sana. Yeah.
Na umekaa kama mwaka mmoja umetoka hapa Kakuma, kaka, ni kazi ipi ambayo wewe ulikuwa umeiendea huko?
Of course nimeenda for project, because nilikuwa na sisi kwanza tuko under Double M Company. Ni company ambao tuko mimi na kijana fulani hivyo, director anaitwa Bembe Boy, sijui unamjua?
Kabisa.
Yeah. Is my young brother, my student kwa hii kazi ya industry. So tuko na hii kampuni moja inaitwa Double M, na hiyo Double M ndio ilikuwa imefanya mimi niende huko. Yeye alikuwa project mbili hapa ambao alikuwa anafanyia Talia na Emlay, ni wasanii wa hapa wanafanya gospel, na mimi nilikuwa zingine huko Burundi na Congo, ambao tulikuwa tunafanyia demu fulani anaitwa Jael na mwingine anaitwa Bruce. Yaani kazi ndio ilifanya nitoke hapa niende huko nyumbani. But nilifanya kazi nyumbani na nikamtumia mdosi mwenyewe kwa Australia hiyo kazi, akapenda hiyo kazi, akaniongeza kazi, akaniambia niende Dar es Salaam kwenye peko makao makuu ya Double M kufanya tena hizo kazi. Na God is good, nilipata kazi hapo ma series. Hata watu wanaonaga mapicha tu na wasanii maarufu maarufu da hapo, lakini ndo kazi ilikuwa inanipeleka huko. Yep.
Sasa vipi kaka, tayari umeshamuingiza shemezi ndani ama umeshaoa tayari?
Mimi?
Yeah.
Bwana, masuala ya kuoa Buda masala kwa hapana. Hiyo sijaoa. Sijaoa but I have kids. Niko na vijana kabisa.
Sasa hapo haujaoa na una vijana, uliwatoa wapi sasa?
Sasa unajua kuoa ni agreement bro. Kuoa si kitu ya kurupuka ti unaamka unasubuhi umeoa. Kuoa ni agreement. Na kuoa ni kitu ambacho unatakiwa u take for long. Unajua mimi namchukua mtu wa watu ni mpaka uzee, ni mpaka wazee. Sasa ujana bado mwingi sana. Sasa kama ujana mwingi unaoaje sasa? Bado, lakini niko na wazazi wenzangu na tuishi nao wote wako na maisha yao, na wengine wameoleka na wengine wanafanya mambo yao, lakini mimi niko kivyangu. But kitu best sana najivunia, I have children na naishi nao vizuri, na saidia za baba, napambana kama mimi kuhakikisha wanafanikiwa katika maisha yao.
Na kitu kipi ambacho kilifanya wewe usioe?
Just life, just life bana. Hii ni kako maana maisha yako ni fake. Ukisikia unajua fake?
Yeah.
Yaani ukisikia fake ni fake kweli. Huwezi kulazimisha nacha. Kuoa ni kitu ambacho inaomba experience, focusing, force, hiyo tunaomba upande wa kuoa. Sasa unaambia mtu kama mimi naoa, unasikia? Na hapa kuna ile kitu ambacho sana sana hapa unaona ndoa, watu wako kwenye miaka 3 ndoa, miaka 4, wana watoto 6. Unaona mpaka wazazi wengi walali, unasikia vitu kama hizo. Ila sio mbaya. Mimi kama nimekataa kuoa sababu gani? Sikutaka kujiweka mzigo mkubwa sana. Hizo vitu kama zilikuja kwenye accident na zikatokea hivyo, bahati nzuri sikukataa, nimekubali na maisha nikaishi na mwanamke, nikamwambia mwanamke, I'm not real so ama I'm not ready kwa kuoa. Hebu ende upambane na class ujue tunaendelea aje. God is good, tuko na huyu mtoto, tuko na hawa watoto. Hawa watoto pia ndo mapasta wetu wa kutonganisha maisha yo, maisha yote. Hatuwezi kuachana, tuko na hawa.
Kabisa.
Unasikia eh? Ukienda na success huko na maisha yako nini, I think siku moja tutakuwa pamoja. Na mimi bado na focus na maisha kitu kama hicho.
It means shem lake yuko class bado.
Na?
Shem lake yuko class.
Iko class. Iko class kwa anajifunza maisha. Sio class ya elimu hii.
Kabisa.
Iko class ya dunia, anajifunza maisha ya, anapambana.
Sasa wewe unapangaje mambeleni huko ama mamwakani hapo? Wewe unapangaje kuhusu kuoa? Maana umri unaenda.
Buda. Kwa hapana, hivi nishazaa kwa hapana. Maybe nipate ule mtu ambaye naona niko na maki, niko nasema niseme niko kwa Kiswahili juu nielewe haraka. Mtu ambaye naona mimi mwenyewe nina manufaa kwake.
Una manufaa.
Nina manufaa kwake, ana manufaa kwangu. Mimi najua kwake nafaidika nini, sio tu kufaidika mtoto ndo kuoa. Kwenye kuoa unafaidika vitu vingi sana. Na mimi najua kwake nafaidika nini ama kwake yeye anafaidika, kwake yeye anafaidika nini kwangu. Ndio kinanifanya mimi nioe, sio hivi hivi.
Sasa wewe unaona wanawake wa hapa Kakuma hawakufaidishi kitu ama?
Of course, of course. Unakuta ni bibi yako ana kazi, anakaa nyumbani, wewe mwenyewe uhangaike ukuje ufanye. Sio hivyo. Unajua sasa hii ni gender balance 50-50. Wewe una tano, ana tano na kwa 10 mnasukuma gurudumu.
Na sasa mbona una watoto? Je, watoto wanakunufaisha nini sasa?
Mtoto ni mtoto.
Mtoto.
Unajua unaweza kuwa na stress imetoka huko kazi, juu sasa hizi director na data production manager, na hakuna kitu kigumu kama production manager. Unakutana project ni ngumu, inakucost time, inakucost nini. Lakini ushakuwa na makids hapo, maboi wako wanakufanya yeye ukwe happy, uko unacheka cheka, uko unafurahi, kitu kama hicho. Kweli niko proud kuwa na watoto kwa sababu nikifika kwao nakuwa niko zero stress. Sina stress kabisa.
Una stress.
Yeah.
Sawa kaka, sisi tunaona kama wewe kwako kuoa zi.
Zi kabisa.
Sasa utawashauri nini wale ambao wanatiaga mimba alafu wanatoroka na wanakataa watoto?
Sio vizuri, sio vizuri. Mtoto malaika. Unajua mtoto anakuwa mbaya kipindi iko mimba. Lakini akizaliwa kila mtu anataka mnyanyu. Kila mtu anataka mki. Wanasahau kama walikuwa wanamkataa. Sasa kukataa mtu sio kitu kizuri, siwezi shauria hiki katika maisha yangu yote. Watu ni wazuri siku yote, siku zote, siku zote, siku zote. Hata kijana mwenzangu kama unapiga mimba buda, chukua huyo kijana, chukua huyo msichana tu. Hizo vitu vinakuwa ngumu wakati mimba iko, lakini mimba ikizaliwa rahisi kama kila kitu inakuwa rahisi, kila kitu inakuwa rahisi like that.
Sasa kaka, watu wangependa kujua, maana hapa Kakumando watu wengine wameanza ingia digital, wangependa kujua wewe unapatikana wapi mtandaoni na unaitwa nani na kazi zako unaziweka sehemu gani sana sana ili uweze kupatikana kwa haraka.
Of course I have my page, niko na page Facebook inaitwa Kasinde Visuals. Ukiandika Kasinde Visuals utaipata. Na baadhi ya kazi zangu nilifanya Dar es Salaam, niliziweka hapo sababu Dar es Salaam nilifanya na wasanii wengi maarufu wakina Nikita, wakina Tiko, wakina Mogo Mchungu, wakina nani huyu demu anaitwa huyu mke wa Ray Kigozi, Chuchuansi, nimefanya naye. Hizo kazi zote ziko humo tu. Na kuna nyingine series inaitwa Ikoje. Ikoje ni series fulani hivi ya kusisimua sana. Ukiangalia shoot hapo utasema huyu kijana akaenda film made kweli.
Kabisa.
Si za mtaa kama wengine wanaona piga mita mita, sija amesoma t-shirt, sija amesoma ujinga tu.
Yaani tisha unaona watoi vitu vizuri.
Wako sawa, wana prodi kufuatana na yao, lakini students zao hauwezi compare na students mwenye amesoma huko ma film made.
So I say nadhani mmeisikiliza kutoka kwa blaza yetu hapa, ameweza kutupa mawili matatu, na msikose kutufollow na kulike, kucomment na kusubscribe ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.